Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli ameruhusu makanisa na misikiti kusalia wazi ili watu waombe kwa imani zao dhidi ya virusi hivyo hatari. Lakini baada ya kasi ya maambukizi kuongezeka, imamu mmoja na askofu mmoja nchini Tanzania wamechukua hatua zao binafsi za kufunga nyumba za ibada. Na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe imesitisha kwa muda mikusanyiko ya kiibada ili kuunga mkono mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona COVID-19. Taarifa ya askofu wa dayosisi hiyo inayojumuisha wilaya za Karagwe, Ngara na Kyerwa, Dr. Benson Bagonza, iliyotolewa Aprili 20 mwaka 2020, inasema shughuli hizo zimezuiwa kuanzia Jumapili ya Aprili 26 hadi Mei 31, 2020. Akizungumza na Mwananchi kwa njia ya simu jana, Askofu Bagonza alithibitisha kuwa waraka huo uliowakiliwa na wachungaji, masista, vituo vya dayosisi na wakuu wa wilaya husika ni wa kwake. Askofu Bagonza anakuwa kiongozi wa pili wa dini nchini kuchukua uamuzi huo akifuata nyayo za askofu wa jimbo Katoliki la Rulenge Ngara pia la mkoani Kagera, Severin Niwemugizi, aliyesitisha ibada, misa na maadhimisho yote yanayokusanya watu wengi kwa mwezi mmoja kuanzia Aprili 18. Askofu Severin Niwemugizi wa jimbo la Rulenge Ngara yeye amesitisha ibada zote za jumuiya katika jimbo lake, huku Imamu Saidi Harun kutoka mkoa wa Arusha pia amefunga msikiti anaouongoza. Askofu anasema alichukua uamuzi huo ili kuwalinda waumini na maambukizi ya ugonjwa wa kwanza wa virusi vya corona mkoani Kagera. Naye Imam Saidi Harun wa mkoani Arusha anasema alifikia uamuzi wa kufunga msikiti ili kuzuia maambukizi ya corona. Lakini Tanzania kumekuwa na siku tatu za kusali kwa muda wa siku tatu. Askofu anasema anafurahi kwa serikali yake inampenda Mungu na anashukuru kwa hilo, lakini ni vyema watu kusali nyumbani ili kujikinga na maambukizi. Kwa waumini wa dini ya Kiislamu, siku ya Alhamisi ni siku muhimu katika kalenda ya kidini. Alhamisi wiki hii inaashiria mwanzo wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, wakati ambao waumini wanatakiwa kufunga kula na kunywa kuanzia machweo hadi jioni jua linapotua. Lakini mwaka huu kutokana na janga la COVID-19 lililokumba dunia nzima na kusababisha kufungwa kwa maeneo ya ibada, ikiwa ni pamoja na kuzuru miji mitukufu ya Maka na Medina pamoja na maeneo mengine duniani. Nchini Tanzania, Imam Saidi Harun kutoka msikiti wa Msasani mjini Arusha ameamua kufunga msikiti wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Miongoni mwa sababu za kuchukua hatua hiyo zilizotajwa katika taarifa hiyo ni pamoja na ongezeko la maambukizi ya virusi vya corona, na sababu nyingine ni dayosisi hiyo kuwa mpakani mwa nchi zilizokumbwa na maambukizi na zimefunga shughuli nyingi za kijamii na kiuchumi ambazo raia wake wanavuka mipaka kuingia nchini na kujichanganya na wakazi wa wilaya zinazounda dayosisi hiyo. Huduma pekee za kiroho zitakazotolewa kipindi hicho ni sakramenti na ibada maalum zitakazotolewa kwa dharura kwa makundi ya wagonjwa mahututi na watumishi wa vyombo vya ulinzi watakaolazimika kuitikia wito maalum. Wengine watakaohudumiwa ni wale wanaolazimika kuweka nadhiri maalum katika mazingira yasiyo ya kawaida, wanaohitaji huduma ya ubatizo wa dharura na ibada za mazishi zitakazofanyika kwa ushirikiano na serikali na wataalamu wa afya. Dayosisi hiyo imeteua kikosi kazi cha corona kitakachohakikisha majengo ya makanisa yanapuliziwa dawa. Hatua ambazo zimechukuliwa mpaka hivi sasa nchini Tanzania katika kudhibiti maambukizi ni shule zote na vyuo vya elimu vimefungwa mpaka itakapotangazwa ili kuzuia kuenea kwa maambukizi ya corona nchini humo, pamoja na kuzuia mikusanyiko yote ya watu wengi yakiwemo matamasha ya muziki, mikutano ya hadhara mbalimbali ikiwemo ya kisiasa. Magari ya usafiri wa umma hayatakiwi kujaza abiria na wote lazima wawe wameketi vitini. Ndege za abiria zimezuiwa kutua nchini humo. Kuanzia Jumatatu ya Aprili 20 ni lazima kwa wakazi wote wa Dar es Salaam kuvaa barakoa wanapokuwa maeneo ya umma. Lakini pia biashara zote za chakula jijini Dar es Salaam zinatakiwa kufunga bidhaa zao na kutoruhusu watu kula kwenye migahawa. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital. Subscribe Mwananchi Digital.